Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 3 2018. Karibu katika ukurasa za magazeti ambako komisheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo Ijumaa ni gazeti Championi likipambwa na habari kubwa inasema Simba yasafiri kwa saa 8 kuifuata Al Masry. TFF yamfungia Wambura maisha, acharuka amwaga mboga. Kutoka Botswana, Shishimbi asema niko tayari kwa mapambano. Simulizi kamili alivyodakwa na askari Botswana. Ni gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele, na habari nyingine nasema Simba ya ajiri mpishi maalum Misri. Katika upande wa mwisho gazeti la Champion yenyewe inapambwa na habari kubwa inayosema piga chini Sanchez asema Scholes, na Kane asema Pogba na mambo ya kitoto. Messi afikisha mabao 100 UEFA. Na habari nyingine nasema ligi ya mabingwa Ulaya 2018 draw kuchezeshwa leo. Ni gazeti Champion. Gazeti nyingine gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema hii kali TFF ya mwaga ugali, Wambura ya mwaga mboga. Na Mfaransa Simba awapa mikoba Boko Okwi. Ni gazeti Mwananchi. Na gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inayosema Wambura apigwa maisha. Wambura apigwa maisha ajibu mapigo. Habari nyingine nasema uzinduzi wa Diamond usipime Nairobi. Simba kamili Port Said. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club yatiwa chachu kuwaua Township Rollers. Gazeti la Nipashe katika upande wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema makamu rais TFF afungiwa maisha, wakili wake asema hawaitambui hukumu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yapandisha mzuka Botswana, Messi afunga mapema zaidi. Gazeti ya Zanzibar Leo katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inasema mafunzo New Star wa babe ligi kuu. Na habari nyingine nasema Simba yatua Misri, na Conte asema Barca wametuvuruga, asema Barcelona wametuvuruga. Ni kocha wa Chelsea. Tawakal awapa somo walimu wa michezo Zanzibar. Na gazeti Uhuru katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inasema Wambura afungiwa maisha, mwenyewe asema ni mkakati. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Jamhuri imetakiwa kuharakisha upelelezi wa kesi ya vigogo TFF. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine nasema kocha Juma Masud Juma, kocha wa Simba msaidizi, anasema tutapambana hadi tone la mwisho. Ni huko Misri wakati akipambana na timu ya Al Masry. Masud Juma asema tutapambana hadi tone la mwisho. JPM ampongeza Afande Sele. Gazeti Mtanzania upande wa michezo linapambwa na habari picha hapa ya Michael Wambura. Na habari nasema kimenuka TFF. Katika upande wa burudani, Rick Ross kutikisa Kenya. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Gazeti la Jamvi la Spoti, Jamvi la Habari katika upande wa spoti nasema Wambura Kwishne. Na habari nyingine nasema Wambura Kwishne afungiwa maisha kutojishughulisha na soka, mwenyewe aibuka atema cheche. Na habari nyingine nasema Afande Sele ajiunga CCM. Katika upande wa burudani, Shetta awapa nasaha wanamuziki. Shetta awapa nasaha wanamuziki. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Jamvi la Habari katika upande wa spoti. Gazeti mahususi kwa habari za michezo hili ni gazeti Bingwa Ijumaa leo linapambwa na habari kubwa inasema Simba yafichwa Misri. Matajiri Msimbazi waahidi kuwatajirisha wachezaji wakitoa Al Masry. Wambura afungiwa maisha TFF. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club ishindwe wenyewe, Yanga ishindwe wenyewe. Wapenyezewa siri za kuwachabanga Township Rollers. Wachezaji viongozi ni full shangwe Botswana. Na habari nyingine nasema Salah aongoza Waarabu England. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mourinho kupiga bei 7 Man United. Na Conte asema kina Messi hutokea kila baada ya miaka 50. Upande wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa linapambwa na habari kubwa inasema hawatabaki salama. Hawatabaki salama. De Bruyne yapania ubingwa Mikononi mwa Man United. Hawatabaki salama hapa, ni Manchester City na Manchester United. Kivumbi hicho. Msicheki Chelsea, tatizo ni Messi. Na habari nyingine nasema Wenger ajipa matumaini kumteka Wilshere. Simeone aipongeza Sevilla kuibomoa Man United. Na habari nyingine katika gazeti nasema Conte kutua PSG na Kante. Dybala Aguero kupishana na Man City. Huu ni ukurasa wa mwisho wa gazeti Bingwa. Na gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mwisho napambwa na habari kubwa inayosema kocha Conte amwambia hivi Messi. Basi kujua habari kamili, nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kujua Conte alimwambia nini Messi. Tetesi majuu za masaa majuu, Mourinho ala sahani moja na William. Mourinho ala sahani moja na William. Na gazeti Kiu lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema atapigwa nyingi. Nani atapigwa nyingi? Kwa taarifa yako, nani atapigwa nyingi? Ni Makilikili na Kasida. Na habari nyingine nasema mastaa waliofulia na kutangatanga tu. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mbinu za Yanga za tikisa. Na habari nyingine nasema Pogba anatoka, Verratti anaingia. Pogba out. Ni kampeni ya Pogba out. Pogba anatoka, Verratti anaingia. Na habari nyingine katika gazeti nasema kimenuka Wambura TFF, picha limeanza. Mzungu kashtukia mitego ya Al Masry. Na habari nyingine nasema ile forward ya Ilmao imerudi Arsenal. Haya, gazeti jingine, gazeti Ijumaa likipambwa na habari picha ikiwa na Ibrahimu ajibu Yanga Simba karata yao ya mwisho ni hii. Habari nyingine nasema Jose Mourinho amkingia kifua Sanchez. Kiungo Mrundi azichambua Simba Yanga. Gazeti Ijumaa katika upande wa spoti likiwa linahitimisha habari za michezo katika magazeti ya leo Ijumaa tarehe 16 ya mwezi wa 3 2018. Basi kuendelea kupata habari za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante na Ijumaa njema.